Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na jambo ambalo amelifanya tena kwa mara nyingine Ostaz Juma na Musoma akiwa anaendelea kumwandama Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba kuna video tena ambayo ameirelease hivi karibuni ambapo bado Ostaz Juma anaonekana akiwa anazungumza akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na the way ambavyo yeye alivyoenda kule nyumbani kwa P DIDY miaka kadhaa iliyopita na jinsi ambavyo mambo yalivyokuja kuwa bayana kwa mujibu wa maovu ambayo P DIDY amekuwa akiwafanyia watu, na Ostaz Juma amekuwa akiyahusisha hayo na jinsi ambavyo Diamond alivyozungumza kwa jinsi ambavyo yeye alivyokwendaga nyumbani kwa P DIDY miaka hiyo iliyopita. Ni kama miaka miwili au mitatu hivi iliyopita ndo tukaanza kuona kwamba Diamond akasema kwamba alienda kwa P DIDY, alafu tukaona P DIDY amemfollow Diamond, Diamond naye pia akamfollow P DIDY. Then mwaka huu bwana ndio tumeona mazito yani siri za P DIDY zimekuwa bayana na sasa hivi imefahamika kwamba Diddy alikuwa anafanya vitu gani katika party ambazo alikuwa anaziandaa nyumbani kwake. Kwa hiyo Diamond bwana, kwa namna moja au nyingine hapa Bongo bwana amekuwa akimwandama sana, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsema na kumzungumzia Diamond moja kwa moja kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuwa na ukaribu miaka ile na P DIDY ni Ostaz Juma na Musoma. Kwa hiyo ameshazungumza, hii ni mara ya tatu. Tulisha kuelezea jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumzia katika mara mbili zilizopita, lakini this time around ni kwamba jana tena usiku akaweka tena video nyingine mtandaoni akiwa anazungumzia the same thing kumuhusu Diamond Platnumz. So nataka hapo msikilize Ostaz Juma kitu ambacho alichokuwa anakizungumza kumuhusu Diamond kwa mara nyingine tena kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinamhusu P DIDY mpaka zikafanya P DIDY sasa hivi amekamatwa, yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya kusubiria mashtaka yake huko gerezani.
Baada ya Watanzania kujiridhisha na kuhakiki ya kwamba Dynamo alipokwenda Marekani akaenda nyumbani kwake P DIDY, aliingia chumbani, chumba cha P DIDY kwenda kuangalia movie, chumba ambacho kina mafuta. Baada ya kuthibitisha kwamba Dynamo kaharibiwa. Sasa baadhi ya Watanzania wenye uelewa mzuri na wenye uelewa mkubwa na wanaochukia maasi na wasioupenda mchezo huo wamemtimua na kumzomea mwanamke wa Dynamo huko mkoani alipokuwa amekwenda kufanya show na kupigiwa makelele, toka hapa, shuka hapa, bwanako hafai, bwanako sio riski, shuka. Watanzania. Kwa hiyo ndo tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiharamisha matendo machafu, akiharamisha mabaya, basi madhara yake ni kudhalilika kama hivyo. Kwa
Yeah, so this time around ni kwamba Ostaz Juma bwana amehusisha hizo tetesi ambazo amezizungumza hapo pamoja, amezihusisha na tukio ambalo limetokea kule Mbeya, ambapo unafahamu kabisa kwamba mara ya mwisho Wasafi Festival imehappen pande za Mbeya, na kuna tukio zito kweli lilitokea ambapo tunafahamu kabisa kwamba girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu alikuwa stejini, and then baadaye tukaona mashabiki wakiwa wamechefukwa na kumtaka Zuchu ashuke, wakimpigia kelele, Mixer kumrushia makopo jukwaani, kitu ambacho Zuchu kilimkera na akawauliza kwa nini mnarusha makopo, acheni kurusha makopo. Lakini at the end of the day ni kwamba watu walikuwa wakiendelea, Zuchu akachukia akatupa mic chini na kuondoka. So Ostaz Juma bwana amehusisha hili tukio la Mbeya kule kwa Zuchu na situation ambayo imekuwa ikiendelea kumhusu Diamond na P DIDY.
Dynamo, wewe ni sababu ya Chukiranga kudhalilishwa kwenye steji. Dynamo, wewe ni sababu ya Chukiranga watu wanamuona kama hafai kwa sababu ya matendo yako. Badilika, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jirekebishe, rudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe dhambi zote, hakuna dhambi isiyosamehewa isipokuwa kumshirikisha Allah peke yake. Ukifanya shirki, akbarul kabair ashirku billah, kubwa ya dhambi zote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi zingine zote zinasameheka, na ukitaka usamehewe, tubia na hao wengine wanaofanya mchezo huo ambao wanatangaza hapo kwako, wafukuze kazi.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma, na wadau mbalimbali wengi by the way wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Ostaz Juma kuzungumza hayo. Kuna huyu hapa H Baba. H Baba bwana amekuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuja kuweka maoni yao kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza Ostaz Juma na Musoma. H Baba ameandika hivi: kaka, msirudie tena kutuba watu wamzomeshe meji yangu.
Natoa siri zenu, huyu ndiye shemeji wa taifa Zuchu, mwacheni. Najua una wiki uko Mbeya na jamaa yangu wa 254 sijapenda kabisa. Kwa nini utume watu wamrushie machupa ustadhi na kushughulikia au hela alizokupa DIAMOND zinakupa kiburi? Nitakuonyesha naingia daa wiki hii. Ameandika hivyo, huyo ni H Baba. Lakini pia mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, wewe unalipwa na DIAMOND Platnumz ili watu wamuongelee sana, unacheza tu na akili za wajinga, ila wewe ni team Mondi kabisa. Hizo promo unalipwa 100%. Mwenye upeo atakuwa ameshaelewa. Kwa sasa hivi bwana, ni kwamba kuna watu wanadai kwamba Ostaz Juma naye pia analipwa na DIAMOND kwa ajili ya kumzungumzia in a negative way. Yaani swala la yeye kumzungumzia DIAMOND kwa upande huu negative haimaanishi kwamba eti hii haimsaidii DIAMOND. Yaani DIAMOND ukimzungumzia positive, hata ukimzungumzia negative, issue ni kwamba unampromote. Yaani ukimzungumzia vyovyote vile unavyojua wewe, hiyo ni promotion tu kwake. Watu wanakuwa attention, watu wanamfuatilia na mambo yake yanazidi kwenda. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuhisi kwamba Ostaz Juma kwamba analipwa na DIAMOND ili awe tu anamzungumzia. So kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, hivi uoni aibu mtu mzima kama wewe kukaa na kumsema DIAMOND kila siku na bila sababu? Tafakari ili nisikuache hivi hivi, nenda kwenye okay. Haya, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, we mzee una roho mbaya, kama kuliwa sikaliwa yeye, wewe inakuhusu nini? Hebu rudi kwanza katafute maisha, tafuta pesa, huu mdomo utaisha. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba hasa Ustaz Juma, kama huyo DIAMOND kweli kafanya hivyo vivi hivyo vitendo, si yeye, kwani amefanya kwa ajili ya manufaa ya nani? Si ya kwake yeye mwenyewe. Unakuja kuzungumza hapa ili upate manufaa gani wewe? Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo. So in short ni kwamba kila mtu, kuna watu ambao hawajapendezwa na vitu ambavyo Ostaz Juma amekuwa akivizungumza kumhusu DIAMOND. Kuna wengine wamezungumza hapa, wamezungumza kwamba kuna possibility kwamba Ostaz Juma naye ni miongoni mwa watu ambao wanalipwa. Unajua ukiangalia vizuri bwana, hata Mwijaku naye ni miongoni mwa watu ambao wanamzungumziaga vibaya sana DIAMOND, lakini at the end of the day DIAMOND anawapa madili na maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuhisi hivyo, huenda kwamba yote hii ni publicity stunt, yani yote hii ni kwa ajili tu ya ni publishing strategy ambayo imeamua kutumika kwa ajili ya kupromoti kazi za DIAMOND kwa sasa hivi. Kwa sababu ukisema ukweli ni kwamba sasa hivi hapa DIAMOND akiachia ngoma lazima iende, kwa sababu almost Tanzania nzima inamfuatilia yeye kutokana na hizi skendo ambazo zimeanza kuibuliwa kumhusu P DIDY. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.